About Bongo TV.
Kazi mnachukua mnakuja mnaendeleza. Hili deni hakuna mahala popote ambako Young Africans imesema halidaiwi.
Yeah.
Na wote nyinyi mliripoti toka mwanzo wa hii sakata. Na FIFA, Lukemel na Young Africans wakakaa chini, tukakubaliana tulipane kwa installment. Na kocha amezungumza jana ndio mmoja.
Yeah.
Ana mawasiliano mazuri na Young Africans. Kwenye zile installment ambazo zimewekwa, FIFA walichokifanya ni kuikumbusha Young Africans.
Oh.
Yaani bwana, muda fulani mnatakiwa mmesha submit kiwango cha fedha ambacho mlikubaliana. Tena sio chote, ni juma na installment.
Yeah.
Yaani kidogo kidogo.
Dusko dusko.
Installment 5, si ndio?
Unataka uingie tena ndani.
Eh?
Nataka ujue tena mambo ya ndani tutapokubaliana.
Ah, si nimesema tu kwani
Ndio hivyo vyanzo vyenu hivyo. Mkichukua huko installment ngapi mnakuja mnaandika. Tumeshakubaliana na FIFA wametukumbusha. Ndio maana siku 45 ni kukumbushwa kwamba jamani, kwa makubaliano haya mliingia, natakiwa mlipe hiyo fedha.
Right. Yeah.
Kwa hiyo Yanga hakuna mahali tumesema hatudaiwi. Hakuna mahali tumesema Shaka Manchester anadaiwa shilingi ngapi?
Hela nyingi mpaka sasa hizi karibia paundi milioni 500 na ushee.
Sio paundi. Jojo mpaka leo anadaiwa mahali. Hajamaliza ya shida mpaka leo.
Mahali si waga imalizwe.
Unaona unataka kufagia vijana tena mahali.
Mara mahali haishagi shehe.
Maliza mahali matusi.
Mahali haishagi shehe.
Kamwe, hebu zungumza.
Kama nimemgusa na mkule.
Kamwe zungumza na wananchi bana. Kamwe zungumza na wananchi bana.
Bado waambie mashabiki wa chama Young Africans.
Bro, mimi mwenyewe sijamaliza mahali.
Mahali haimalizwi.
Wembe.
Haishagi ile ukafanya
Sasa nyie muda umeenda, mtaanzisha hizo mada zenu. Hebu Kamwe zungumza.
Ndugu zanguni.
Anwari wewe umemaliza mahali wewe?
Ngoja kwanza niwaambie kwenye dini yetu ya Waislamu,
Adaiwa.
Ndio.
Hajamaliza.
hii mahari shekhe utakwenda kudaiwa wewe kwenye uwanja wa Kiyama. Na kule unajua hamna hela. Kwa hiyo kule kama huku ulilipa kiwango chako sio mahari 400,000 bana shekhe umekuja.
Naam.
Vijana wanasema eti mahari huwa haimalizwi. Yaani wanahalalisha mahari huwa haimalizwi. Nawaambia hapa kwenye uwanja wa Yaumul Kiyama mtadaiwa mahari zenu na wake zenu.
Hamnaga sheria hiyo.
Sio tunazilipa kesha.
Mtadaiwa mzimalize.
Hapana, tutazilipa.
Mnazilipaje?
Hata ukimwacha atakiwa
Tutazilipa, lakini sheria ambayo ipo
Sheria ipi? Sheria ipi?
ngoja nikwambie.
Utamaduni wenu masela, hamna sheria hiyo kwamba mahari haimalizwi. Utamaduni wenu masela.
Kamwe sawa sawa. Kamwe, hebu waambie wananchi bana waje kesho kutwa, waambie wananchi.
Bwana wananchi, mmemsikia kocha wa Monastir
umeumia.
Yeah.
ameshaanza kuingia mchecheto. Ana wasiwasi uwanja ukijaa watapagawa.
Yeah.
Twendeni kwa wingi, tukateni ticket kwa wingi, tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa insha Allah. Jumapili kuna full shangwe na Jumatatu, kwa sababu Jumapili ndio siku ambayo mama yetu kipenzi Rais Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka 2 tangu awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jumapili.
Kwa hiyo Jumatatu naamini kwa furaha tutakayompatia anaweza kutangaza wananchi wote tule bata.
Tukamfurahi.
Bwana.
Ile siku ya mapumziko
Wananchi makolo wakatubadilika.
Mie neno langu Anita.
Kabisa.
Kwa wachezaji
Wewe neno lako.
nimefanya takwimu za wale watu. Nimeangalia kuanzia mechi ya kwanza mpaka
Subiri kwanza shehe. Umeanza za ndani au uchambuzi?
uchambuzi.
Ndio unakofia business tuchanganye. Wewe ni uchambuzi au ni za ndani?
Uchambuzi za hadi napeleka maoni kwa wachezaji wa Yanga Sports Club kwamba
Afu uchambuzi.
Za ndani unazo. Za Yanga.
bwana za Yanga.
Za ndani zipo.
Leo mimi nimeambia leo amani tu.
Ah, okay, sawa.
Leo nakwenda na za uchambuzi
Kumbe unajua unachafua hali ya hewa.
Anajua.
Unasema leo amani.
afu nitakwenda na ushauri kwa wachambuzi nyinyi sasa. Nitakushaurini.
Piga za ndani hapo hapa.
Sasa wale mabwana nimetazama bwana Alikamwe. Wale mabwana attacking yao ipo game pale. Mchezo unapoanza tu. Wale mabwana wanatafuta goli nyakati zile. Na mechi zote wamefaulu, zote wamefaulu katika nyakati hizo zote wamefaulu. Game inapoanza tu wamefanikiwa kupata goli mapema sana. Wakiwa kwao hata wakiwa ugenini katika nyakati hizo. Na baada ya hapo hana tena kingine zaidi ya kushikilia bomba mpaka kiba. Ukishanielewa, mpaka dakika 90 hiyo wale mabwana.
Mpaka dakika.
Lakini pia hizo takwimu zinaonyesha Yanga naye akiwa nyumbani anapata magoli dakika hizo za mwanzo mwanzo. Unaona uzuri wa hii mechi pia nayo kwa tamu hapo. Wale mabwana mapema wanataka wakutungue. Tena wao wana staili, yaani wanakufunga kwa staili na wote tu. Wana staili ya wote wanakufunga. Bila ile kufa. Si kwa counter attack wanakupiga tu. Ukishapata goli lao
Penetration.
kuanzia posta mpaka kiba.
Washikilia bomba sio?
Wanashikilia bomba mpaka wamesimamia.
Au ikibidi wanakupeleka hadi Chalinze.
Unajua kwenye dadala ile.
Sawa.
Ila Yanga nao hapa Benjamin Mkapa katika hizi mechi mbili nilizoona kwamba mapema tu na kutandika baada hapo na hii sasa la mwisho hili la kuna hoja ilikuja nayo hapa nzuri tu. Niwaelezee tu wachambuzi wenzangu kitu kimoja. Katika maneno tunapozungumza maneno kuna mafungu mawili.
Nakupa elimu ulikuwa huna. Mafungo haya mawili. Kuna kufungua alafu kuna kufunga. Upo vizuri? Mara nyingi kuna maneno natakiwa ukifungua usiyafunge ili kusaidia wewe uliponena usije kupata wakati mgumu. Yaani mfano wai Mayele rasmi ya hatua Kaizer Chiefs. Afu akabaki Yanga, vipi hapo?
Umebadilika.
Maki umefungua na umefunga manake. Ukisema rasmi bi maana kama jambo tayari lishakuwa tayari. Akibaki ushafanyaje? Ushabaki tena na boxer tu na singlet juu. Lakini ukiweka Mayele huenda akatua Kaizer Chiefs. Umefunga hapo? Kuna mlango hujaufunga. Kwa hata kibaki wewe hujasema ametua. Umeweka neno huenda. Kwa hii elimu ichukueni, kuna kufunga neno na kuna neno sasa kuna mengi sana hata mimi nikifanya hapo tazameni.
Na.
Mimi si kuna mengine sifungi.
Kizuri tusipende sana kufunga.
Nafungua. Kwa hata ukija nakwambia unatata unabaki unaona haya.
Ndio maana ulitoka kwenye shtaka alianza kushtaki yule bwana.
Alafu kuna mengine.
Lakini jana umefunga. Jana na Jobu tumewatazama mlifunga ile.
Sasa wewe hujajua nani? Mbona sasa unaona tabia yake? Wote wameshtuka.
Anataka kujua nani hapo mjanja huyo.
Mimi nimemtumia tu kama silaha yangu, nikajua lazima nikimtumia huyu.
Kama silaha yako. Lakini inamkosti nakwambia.
Watu wote kiti kiti. Sasa kweli wewe huyu akachukua 70. Yule yule akuchukua 70 yule.
Ewa.
Wewe sio 70 wewe vipi bwana?
Ebana, medani za kimataifa zinafuata. Alikamwe, asante sana kwa kuja.
88.9.
About Bongo TV.